Dozen Selection.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Elizabeth Michael ama Lulu kama wengi wenu ambavyo mnanifahamu, lakini mimi pia naitwa Mama Gigi. Ninayo furaha kubwa sana ya kujumuika na kila mmoja wenu hapa asubuhi ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku hii ametuwezesha imefika salama. Lakini pia niwashukuru Pacify Organic Pads kwa kuniamini na kunipa jukumu hili zito. Si kila mtu anapata hii aina ya imani. Kwa hiyo unavyoipata sehemu yoyote kwa mtu yoyote ni kitu cha kushukuru. Lakini pia niwashukuru mlionitangulia hapa. Kiukweli kuna vitu vingi mmeviongea ambavyo hata pads, lakini kwa walionitangulia wote, tukianza na dokta, tukianza na katibu wa Hedhi Salama, lakini nimefurahi zaidi kuona kwamba Pacify mmejiandaa. Mnadi wimbo. Yaani sikutegemea hili, lakini nilichofurahi zaidi kuwaona wanaoimba ule wimbo wanaimba kwa hisia, na ni mkaka, japo kuna mdada pia, lakini ule mkaka anaimba yale maneno to a point, unaona anayafeel, anafurahia hedhi salama ya mtoto wa kike, anafurahia maendeleo kwa mtoto wa kike. Ni kitu ambacho kinatia furaha sana na faraja sana. Lakini nikimnukuu daktari pale alivyosema ya kwamba hedhi ya mtoto wa kike inapokuwa salama, saikolojia yake inakuwa salama. Saikolojia ya mtoto wa kike inapokuwa salama, ndipo anapoweza kufanya mambo yake kinamna nzuri. Wakati huyu mtoto wa kike saikolojia yake itakapokuwa salama, self esteem yake inashuka, confidence yake inashuka. Kwa hiyo kama mtu yuko shuleni, hata namna yake ya kwenye masomo lazima itamwathiri. Kama mtu yuko kazini, namna yake kwenye kazi lazima itamwathiri. Lakini tukija kwa namba kubwa ya wamama na wasichana ambao kina dada sasa hivi tushakuwa mashangazi, na kina dada ambao tuko kwenye familia, sisi wanawake tumeumbwa multipurpose, tuna vitu vingi. Kuna kama mimi natakiwa huku niigize, huku nije Pacify nishakuwa ambassador, huku niangalie watoto wako sawa sawa. Kama saikolojia yangu haiko sawa sawa, haya majukumu yangu sitayatimiza sawa sawa. Na hiyo yote inaanzia kwenye hedhi salama kama alivyosema katibu. Kwa hiyo niwashukuru sana Pacify kwa kutuletea bidhaa iliyo bora, bidhaa iliyo nzuri, lakini niwashukuru zaidi kwa maana ninaona kwa sababu sasa hivi tayari ni ambassador, naomba niseme tumbe. Ninaona tumejizatiti si kwenye kuuza bidhaa tu, kumradhi, si kwenye kuuza bidhaa tu, bali kuhakikisha hii bidhaa inayomfikia mtu inamfikia pamoja na elimu. Kwa sababu hii sio bidhaa ya kwanza ya taulo za kike, kuna bidhaa nyingi. Lakini je, huyo mtu unayemuuzia ana hii elimu kuhusu hedhi salama? Katibu wa hedhi salama amezungumzia hapa. Unamuuzia mtu hii, anaenda kutumia, anajua anaitupaje baada ya hapo. Kwa hiyo nipende kutoa pongezi kubwa sana kwa Pacify Organic Pads kwa kuangalia kwa namna chanya namna gani mnaweza mkaleta bidhaa sokoni, lakini mkahakikisha pia mnatoa elimu. Nitoe pia pongezi kwa mwandishi wa kitabu cha Shangwe. Niko very curious kukisoma na kukijua. Hongera sana. Tuko kwenye jamii ambayo tunamempower sana mtoto wa kike. Tukiangalia hata rais wetu sisi ni mwanamke. Kuna namna lazima tuandae saikolojia zao ziwe salama ili kufika katika nafasi kama zile. Pengine sio urahisi, chochote ambacho yeye amejaliwa kuwa bora katika hicho. Kuna mainjinia, kuna mapilot wa kike, kuna sisi waigizaji wa kike, kuna waimbaji wa kike kwenye fani tofauti tofauti. Pengine atakuja naye ku own Pacify ya aina nyingine. Kwa hiyo tuko katika kipindi ambacho tunahitaji elimu kubwa kwa mtoto wa kike. Tusiinvest tu kwenye elimu ya darasani. Kuna vitu vingi vinavyochangia hii elimu yake ya darasani kuwa sawa, na kimojawapo ni hedhi salama. Ninaweza kusema leo ni mwanzo wa kurasa mpya, si kwa Pacify Organic Pad tu, bali ni kwa maendeleo ya mwanamke kiujumla, na ajenda yetu kuu ni hedhi salama. Kama walivyosema Mwanzilishi lakini pia na mwandishi wa Shangwe kwamba huu ni mwanzo tu, tutaenda kwenye mashule, tutatoa elimu kwenye mashule, tutatoa pads kwenye mashule, tutafanya vitu vingi sana ambavyo vitachangia jamii yetu kupata elimu ya hedhi salama. Kwa hiyo kikubwa tunachohitaji kwa Watanzania, kikubwa tunachoomba kwa Watanzania ni support katika product yetu hii ya Pacify Organic Pads. Sasa basi, nisiwe muongeaji sana, maana na mimi siku hizi na sijui nataka kuwa mchungaji. Nije moja kwa moja kwenye kwa nini ununue Pacify Pad. Kwa nini hii ndio iwe bidhaa yako kama mwanadada, mwanamama, mtoto wa kike. Lakini kama alivyosema katibu, yeye ni baba. Pengine mama akitaka pad inabidi hela itoke mfukoni kwake, au kama ana mtoto wake wa kike, dada, nani nani anahitaji pads, hela kwa ajili gani? Wewe kama pia baba, kaka, unapoiona hii pads uvutiwe kuichukua na kumpelekea mtu wako wa karibu yoyote. Nitatoa sababu chache tu, lakini mimi kabla ya kufanya kazi na mtu yoyote huwaga ninachukua bidhaa ninaihakikisha kwanza, na ninaweza kusema kwa Pacify Organic Pads ni 10 over 10 minus nothing. Ni bidhaa iliyojitosheleza, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni bei ambayo kila Mtanzania anaweza akaiafford. Tuna kama alivyosema katibu pale, hivi vitu vina gharama kutoa huko vilipo kuleta hapa, kuna kodi ya ongezeko ya thamani, lakini Pacify waliangalia hivi vyote lakini wakasema bado tutaweka bei ambayo Mtanzania yoyote anaweza akaiafford, kwa sababu hii sio, mimi nasemaga kuna vitu vya anasa, yani kuna vitu sio lazima sana kununua, ila unanunua tu labda pengine tu unajisikia, lakini hii ni lazima, yani ni lazima, ni lazima ununue. Hata kama we ni mwanaume, kwenye mzunguko wako lazima tu kuna mtu atahitaji hii. Kwa hiyo kama kitu kina ulazima hivyo, unaangalia namna ambayo kila binadamu anaweza akaipata. Sasa miongoni mwa sifa chache za taulo yetu ya kike ya Pacify Organic Pads, kwanza ni salama, nikimaanisha kwamba zina uwezo wa kunyonya na kuhifadhi unyevu na kukuacha ukiwa mkavu muda wote. Lakini pili, zina kiwango cha juu cha ubora cha kumstiri mwanamke. Kwanza kwenye hiyo hazina harufu kali. Kuna pengine kuna aina ya product unaweza kukuta labda, unajua saa ingine tunapoenda na maendeleo, mtu anataka kunogesha hiki kunogesha hiki, to a point tunapoteza maana ya kitu chenyewe. Lakini hizi hazina harufu kali, zina kiwango cha juu cha usafi, ni laini na inalinda ngozi yako. Mara nyingi tukiwaga katika hicho kipindi cha hedhi wanawake, ni kipindi cha siku kadhaa, na ukiangalia pia tumebarikiwa aina fulani ya weather nchini kwetu, kwa hiyo inakuwa ni joto, lakini hii kitambaa chake ni kilaini, imetengenezwa kwa pamba kwanza, si kitambaa. Kwa hiyo it's very soft, it's very natural, haiwezi kutoa mchubuko wa aina yoyote. Lakini Pacify ni rafiki wa mazingira. Tumejitolea kudumisha na kuhifadhi mazingira. Pedi zetu zimetengenezwa kwa pamba na nyenzo zinazoweza kuoza. Aliongelea hapa katibu kwamba sawa, saa nyingine tunatafuta namna fulani, pengine zinafukiwa zinaenda kwenye uchafu, lakini kwa namna yoyote ambayo ukihifadhi katika, ukiitupa katika njia iliyo salama, pedi zetu zinaweza kuharibika, kwa hiyo hazitoendelea kuwa alive wala kuleta matatizo yoyote katika jamii. Lakini pia tuna size au ukubwa wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kila rika litapata kutokana na yeye anavyoona size gani itamfuata. Lakini kikubwa zaidi ni hicho nilichokiongelea hapo awali, bei zetu ni rafiki kabisa. Lakini pia japo tunaanza, lakini tuhakikishie Pacify mtaipata sehemu yoyote. Tayari imeshatawanyika maeneo mengi ya nchi yetu na tunategemea kwenda mbali na mbali zaidi. Kikubwa tunachohitaji ni support yenu, na nina uhakika mnajua mimi sitoagi boko. Yaani sijawahi kutoa boko, sijawahi kujiengage na brand ambayo ina masahara. Nina uhakika utakapoanza kutumia Pacify Organic Pads au pengine ukamnunulia mke wako, mtoto wako, ndugu yako, basi itakuwa tena ndio ushakuwa mteja wetu. Karibuni sana, asanteni sana na muwe na siku njema.
Taanza na hilo swali lako la kwanza kwamba kuna changamoto gani ambazo nadhani mabinti wadogo kama mimi nilivyoanza kuonekana tangia mdogo wanakutana nazo kipindi wanaingia kwenye hedhi, kwa sababu ni maarufu, watu wana assume wanajua kila kitu. Binafsi sikupata changamoto kubwa sana. Changamoto niloipata mimi by then ilikuwa ni kwamba hii awareness ya kuongelea hedhi haikuwa kama hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa shuleni, kwa sababu nilikuwa nishavuka madarasa kama darasa la 6 la 7 nadhani. Tushafundishwa shuleni, lakini sasa shuleni ushafundishwa kila kitu, lakini nyumbani huwezi kuonyesha kama unajua kila kitu. Kikubwa kilikuwa ni uoga, kwa sababu ni kitu ambacho kwenye families tulikuwa hatuambiwi. Kikubwa kilikuwa ni uoga, lakini nadhani kwa dunia sasa hivi wao wana bahati, hivi vitu vinaongelewa wazi. Baba hapa anaongea, I'm very sure anaongeaga hata kama na mabinti huko nyumbani. Kwa hiyo mimi na assume kwamba wao wana bahati zaidi, na wazazi tayari wameshapea awareness, jamii inayozunguka ina awareness. Kwa hiyo kwao sidhani kama kutakuwa na changamoto. Lakini tukija kwenye swali lako lingine, umesema ukatili wa kihisia kama karakta yangu ya kwenye Jua Kali. Okay, ukauliza na maswala mengi hapo ndani kwamba nilichukuliaje. Mimi ni msanii, ninapopewa character yoyote I don't judge, kwa sababu hizi character tunazozicheza kwenye either tamthilia au movie ni vitu ambavyo viko kwenye jamii ambavyo nyie hamvioni kwa sababu vinafichwa. Sisi hizi story sio za kusadikika, ni vitu vinavyoendelea huku chini, sisi tunakuja tu pale kuviportray. Kwa hiyo mimi huwaga sina ku pick characters au kuichukulia hii vizuri hii vibaya. Ninaamini mimi nimepewa neema ya kuwa mtu anayefikisha ujumbe. Sio kila ujumbe utakuwa mzuri. Mimi ni mjumbe. Ukiwa mbaya nakupa, wewe ndio utaamua unaufanyaje. Ukiwa mzuri nakupa. Lakini swali lako la mwisho kwamba aliyekuwa kwenye karakta hii labda nimelichukiaje? I believe hizi ni kazi. Sawa. Kila kazi na makubaliano. Mimi sikuwa na wasiwasi wote kwa sababu najua makubaliano yangu, na yeye kama amepata makubaliano mengine ni neema, ni baraka. Tuendeleze kazi, kazi iendelee.